Kiongozi anapochaguliwa na wananchi lazima tu aweze kutimiza adhma ya kile ambacho wananchi wameweza kumtuma. Hata hivyo, wakati mwingine kuna kuteleza. Anapokuwa ameteleza, wananchi wanapaswa kuweza kumvumilia kwa sababu wote ni wanadamu na wanakosea na wameumbiwa wote matatizo, kila mtu na matatizo yake. Aza katenda jema leo, kesha katenda baya. Hivyo yote hayo ni sehemu ambayo ni maisha, lakini kuna wakati ambapo nakuta sasa shida inatokea na inatokea sasa, unakuta mwisho wa siku wananchi ndio ambao wameweza kuitengeza shida hiyo. Mwisho wa siku mtu ambaye ni kiongozi anatafuta hekima nyingine ya nje. Akitafuta hekima nyingine ya mipaka nje ya nchi, ni kwamba watu wa nje ya nchi wakimsaidia, hakika anabaki na mawazo ambayo akiyaleta nchini kwake yanakuwa kana kwamba na maumivu fulani hivi, ambayo mwisho wa siku yanazaa matunda kwa wananchi kwa baadaye, yaani kutengeneza mipango endelevu ambayo nchini haipatikani, lakini nje ya nchi inapatikana. Hayo huwa tunayaona sana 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 yakitokea, vitu vikiibuka, kwa mfano ndani ya Afrika, vikiibuka vikitokea nje, lakini mwisho wa siku vinazaa matunda ambayo ni mazuri sana. Sasa hili tukiliangalia huko nchini Ukraine, ni kana kwamba rais sasa Zelensky anaongozwa, sio kujiongoza yeye na taifa lake zima, anaongozwa na mataifa mengine ambayo ni ya magharibi, lakini pia na mataifa mengine ambayo yana influence kubwa sana hasa kiuchumi. Kwa nini nimezungumza hili ya kwamba Rais Zelensky anaongozwa? Ni upande wa maamuzi. Kesho utamsikia ametamka hili, lakini pia kesho utakuta ametamka hili. Maamuzi yake siku zote yamekuwa ni ya kuyumbayumba, hana msimamo. Leo utamsikia amezungumza kwamba yeye amebakia na msimamo wa kutaka mstakabali wa vita iweze kuisha kwa njia ya mazungumzo tu na sio kwa njia nyingine. Lakini kesho utakuta anaambiwa ya kwamba bwana, tutakusapoti vitu hivi hapa na mwisho wa siku sasa anaelekea huko. Sijui hasa kwamba sasa je, wananchi wake mioyo yao ameipima na kuweza kujua kwamba inahitaji nini? Je, wananchi wanahitaji vita ya mtutu wa bunduki au wanahitaji amani ile pale ambayo yeye aliwahi kuweza kuitamkia NATO kwamba asiwahitaji tena? Sasa hivi nachokitaka ni kitu hiki kimoja, nataka niweze kufanya mazungumzo na bwana mkubwa anayeitwa Rais Vladimir Putin ili tufikie mstakabali wa kuweza kuikomesha vita hii hapa. Ni nini hasa? Sasa ni kana kwamba Marekani anamuongoza huyu mtu ambaye anaitwa Zelensky. Zelensky hajiongozi, kana kwamba hajiongozi. Lakini pia ukirudi kwa upande mwingine, mtu ambaye anaonekana kana kwamba na msimamo wake yeye mwenyewe, yaani yeye vikiamka anafanya vitu ambavyo anaviona kwamba viko bora hata kama dunia nzima izungumze, ni Rais Vladimir Putin. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Haya ni mawazo yangu kwa habari ya viongozi, lakini pia kwa kile ambacho kinaendelea hasa kwa upande wa Urusi pamoja na Ukraine. Ni kuombe uache maoni hasa kwa vita hii hapa, lakini pia kwa viongozi watuongoze vipi angalau sisi basi tubaki katika mstakabali ambao ni mzuri sana, ili hatimaye hata likitokea jambo tutafute hekima gani kutoka kwa watu wengine au kutoka kwao au kutoka hata sisi ambao tunajifanya ya kwamba sasa mwisho wa siku tunalalamika, tunalalamikia nchi na mwisho wa siku nchi inatuona ya kwamba hatufai. Bye bye, mpaka wakati mwingine.